Tukiangazia taarifa nyingine, wanawake wanachama wa chama cha UDA kwenye kaunti ya Taita Taveta wamejikusanya na kuanzisha vuguvugu la wanawake wa kueneza ajenda ya Rais William Ruto ikiwemo kutunza mazingira. Wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa zamani kwenye kaunti hiyo Bi Joyce Lay na Mama Rachael Dawai, wamesema ajenda yao ni kuelimisha jamii kuhusu sera za serikali ya Kenya Kwanza na kubadilisha maisha ya kizazi kijacho. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Na wamama wa chama cha UDA kwenye kaunti ya Taita Taveta wameungana na kuanzisha mchakato wa kupangilia summit ya wamama, ambapo itakuwa lengo lao sasa hivi ni kuendeleza ajenda ya Rais William Ruto mashinani, kuhakikisha kwamba wanasukuma kwa jamii kwa ujumla kuelewa baadhi ya ajenda ambapo rais anazitekeleza. Tutakuwa tunapata kauli za baadhi ambao wamezungumza nasi.
Tumekuwa na mkutano mzuri ambapo tumeconvene summit ama league kuu ya kaunti yote. Kwa hivyo kutoka hapa tutaenda mashinani, na hali zetu za kwenda mashinani itakuwa kwanza ni kueneza ajenda ya mtukufu Rais. Kuna haya mambo ambayo mwenyekiti atazungumza, na tumezungumza tukasema tuwe na panel ambayo itaweza kusaidia katika kuconvene na kukick off the ground.
Kina mama wamekuwa wakiniona vile nimekuwa nikizunguka katika vijiji hadi vijiji na ujumbe wa kina mama nikiwahubiria, na siku ya leo kwamba wamekuja tuweze kuungana mkono tukashikane pamoja ili kwamba tuende mashinani pamoja kuongea na kina mama katika masuala mbalimbali ambayo inasumbua kina mama, na vile vile pia kuongea kuhusu mambo ya chama. Tutakuwa pia na mambo tofauti ambayo tutakuwa tunafanya mashinani haswa ya kuweza kuendeleza ajenda ya president mbele, kama vile tumemwona amekuwa mstari wa mbele katika mambo ya kuhakikisha ya kwamba upandaji miti ama ukuzaji miti umekuwa mstari wa mbele, na kwa sasa hapa Taita Taveta hata sisi tutaenda kushikana katika hiyo ajenda ya president. Ya pili ni kwamba katika mambo ya kuhamasisha mambo ya mihadarati, mambo ya pombe, hapa mashinani unapata ya kwamba kina mama ndio ambao wanaathirika zaidi wakati pombe ama mihadarati imeingia katika familia kupitia kwa wanaume wao ama kupitia kwa watoto wao. So kina mama watakuwa mstari wa mbele pia kuhamasisha wananchi kuhusiana mambo ya pombe na vile vile na mihadarati. Kitu kingine ambacho tutafanya vile vile pia ni kuweza kuzungumza na wasichana wetu. Tumeona kwamba kumekuwa na maafa mengi, mambo ya femicide, na ni kwamba ni vizuri tuanze kuketi na wasichana wetu tuweze kuongea na wao, na si wasichana peke yake.
Na mimi nashukuru kina mama nyote ambao tuko hapa pamoja, tumemuunga mkono mama yetu Joyce Lay, tukimweka mbele ili atutetee, atuzungumzie na aendelee kufanya hii kazi kwa vile Mungu atakavyomwezesha. Kina mama tutoke, tujiunge na chama cha UDA. Tusiogope, kwa sababu chama hiki kitatuelekeza katika mahali ambapo sote tutabaki tukishangaa. Baada ya miaka 5 hatutaamini, maana najua president wetu atakuwa amepeleka Kenya mbele sana.
Na ni kauli ambazo wameweza kutoa kuhusiana na mkao ambapo wameweka kupangilia mikao mingine zaidi ya wamama huku wakiweka ajenda yao paruanja. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.